Baba alisema. Baba alisema.
Karibu. Leo nataka tuangalie baba anasema nini juu ya kiongozi kuitengeneza hali yake ya moyo ya ndani. Kama kiongozi, viko vitu ambavyo ukivifanya vitaifanya hali yako ya moyo ya ndani kuwa vizuri na kuleta ufanisi mzuri katika uongozi wako. Karibu kumsikiliza baba anasema nini.
Baba alisema. Baba alisema.
Kuna watu hapa toka amezaliwa mpaka leo hajawahi kula samaki mzima peke yake. Yaani samaki mzima unammaliza wewe, lile sangala, kwamba bwana hilo bei gani? Mbona kubwa kama mkono, bei gani hilo? Na bora hii 20,000. Da, akaanga hiyo. Alafu unaanza kuligonga kuanzia kichwa mpaka mkia bila kushare na mtu. Kwa hiyo ukijipenda utatengeneza hali ya moyo wako ikawa vizuri. Kuna watu tayari wanamejichukia. Kila siku ukimuuliza mimi na roho ya kukataliwa. Kila siku ukiongea naye anakuambia matatizo ambavyo hajipendi. Kwanza mimi sio mzuri, kwanza mimi siwezi, kwanza mimi sifai. Kila unavyojiwekea mambo ambayo ni negative, mambo ambayo ni hasi, ndivyo unavyozidi kushusha hali yako ya moyo na kukufanya uwe kiongozi ambaye unashindwa, kwa sababu tayari hali yako ya moyo ina matatizo. Kula chakula kizuri pale inapowezekana. Moja ya vitu vinavyojenga hali ya moyo ya ndani ya mtu, akajipenda, akajithamini, akajikubali, akajiona anafaa, akajiona yeye ni wa maana, yeye ni mtu wa muhimu katika jamii, inaanza na kula vizuri. Usipende kula ovyo ovyo, sio kula chakula cha kiroho. Hapa nazungumzia chakula cha mwili. Kula vizuri pale inapowezekana. Usipojikubali wewe, hakuna mtu mwingine atakayekukubali. Ukimwona mtu watu wanamkubali, ujue alianza kujikubali mwenyewe. Ukimwona mtu watu wanamkataa, ujue alianza kujikataa mwenyewe. It is the reflection. Ni kitu kinachoakisi. Ukijikubali utakubalika. Ukijikataa utakatalika. Ukijipenda utapendwa.
Baba alisema. Baba alisema.
Kwa hiyo hali ya moyo ya kiongozi inaanza na mimi. Mimi nitengeneze hali yangu ya moyo, nijithamini, nijione kwamba mimi mwenyewe nijione nafaa. Mimi mwenyewe nijione kwamba niko vizuri. Ukijiona kwamba haufai, watu wote watakuona kuwa haufai. Vyovyote utakavyojiona ndivyo ambavyo watu watakuchukulia. Hali ya moyo ya ndani ya kiongozi inajengwa na kiongozi mwenyewe kwa vitu vitatu. Hali ya ndani ya moyo wa kiongozi inajengwa na kiongozi mwenyewe kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, inajengwa na nini? Inajengwa na kujipenda. Kujipenda mwenyewe. Ndio maana hata Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu wewe unajipenda. Kwa hiyo ukijipenda utatengeneza hali ya moyo wako ikawa vizuri. Kuna watu tayari wanamejichukia. Kila siku ukimuuliza mimi na roho ya kukataliwa. Kila siku ukiongea naye anakuambia matatizo ambavyo hajipendi. Kwanza mimi sio mzuri, kwanza mimi siwezi, kwanza mimi sifai. Kila unavyojiwekea mambo ambayo ni negative, mambo ambayo ni hasi, ndivyo unavyozidi kushusha hali yako ya moyo na kukufanya uwe kiongozi ambaye unashindwa, kwa sababu tayari hali yako ya moyo ina matatizo. Lakini kila unapojipandisha, kujipenda na kujithamini, unaongeza kiwango cha ujasiri hata wa kuwa na wa kubuni mikakati na mipango itakayofanya maono yako yaweze kutimika. Kwa hiyo jambo la kwanza, kujipenda. Nimesema inavunjwa na kujipenda. Inajengwa au kuvunjwa na kujipenda. Alafu ya pili, kujikubali. Unajikubali? Usipojikubali wewe, hakuna mtu mwingine atakayekukubali. Ukimwona mtu watu wanamkubali, ujue alianza kujikubali mwenyewe. Ukimwona mtu watu wanamkataa, ujue alianza kujikataa mwenyewe. It is the reflection. Ni kitu kinachoakisi. Ukijikubali utakubalika. Ukijikataa utakatalika. Ukijipenda utapendwa.
Na jambo la tatu, kujithamini. Ukijithamini, watu watakuthamini, marafiki watakuthamini, majirani watakuthamini, na watu mbalimbali watakuthamini. Na hapa chini katika namba na hiyo nimezungumza katika namba 5 hiyo hali ya moyo, jinsi ya kujenga hali yako ya moyo. Kule kwenye psychology wanaita self esteem. Jinsi ya kujenga hali yako ya moyo, kuna vitu vichache vya kuzingatia. Cha kwanza, kula chakula kizuri pale inapowezekana. Moja ya vitu vinavyojenga hali ya moyo ya ndani ya mtu, akajipenda, akajithamini, akajikubali, akajiona anafaa, akajiona yeye ni wa maana, yeye ni mtu wa muhimu katika jamii, katika huduma, katika ufalme wa Mungu, inaanza na kula vizuri. Usipende kula ovyo ovyo. Sio kula chakula cha kiroho. Hapa nazungumzia chakula cha mwili. Kula vizuri pale inapowezekana. Usijibane sana. Kuna watu ni mbinde, yani mwanzo mwisho. Siku akiwa na hela anakula vibaya, siku akiwa hana hela anakula vibaya. Hakuna siku ambayo yeye anakula vizuri. Kuna watu hapa toka amezaliwa mpaka leo hajawahi kula samaki mzima peke yake. Yaani samaki mzima unammaliza wewe. Lile sangala. Kwamba bwana hilo bei gani? Mbona kubwa kama mkono? Bei gani hilo? Na bora hii 20,000. Da, akaanga hiyo. Alafu unaanza kuligonga kuanzia kichwa mpaka mkia bila kushare na mtu. Kuna watu hawajawahi kula samaki mzima toka amezaliwa mpaka leo hii. Hali yako ya moyo haiwezi kuwa vizuri. Kuna watu hawajawahi kula nyama. Yaani wakila nyama ni tu, lazima wakatiane tu vivinyango. Kamoja tuwili. Jipende, jithamini. Siku Mungu akikubariki, pita pale kwenye kitimoto mwambie nani Asmani, weka kilo moja hapo. Weka kilo moja ya kitimoto na ndizi mbili tatu. Mzigo umejaa hivi kwenye sahani, alafu unapiga peke yako. Hakuna wa kukusaidia. Hapo unajenga hali ya moyo ndani. Baada ya kutoka hapo utajikuta unajikubali. Baada ya kutoka hapo utakuta unajithamini. Baada ya kutoka hapo utakuta unajiona wewe ni wa maana. Kula vizuri. Kuku usisubiri mpaka Christmas. Kuku usisubiri mpaka uende kwenye harusi ndio uvizie kuku. Sema tu leo naamua kuku nani Stella, hiyo kuku hapo, hebu robo chemsha supu na kunywa tu supu. Leo nataka hii ya kukaanga. Jipende, kula vizuri. Kula vizuri kunajenga hali yako ya moyo ya ndani na kukufanya kuwa kiongozi ulio imara.
Baba alisema. Baba alisema.
Nadhani umemsikia baba alivyosema
Hapo unajenga hali ya moyo ndani. Baada ya kutoka hapo utajikuta unajikubali. Baada ya kutoka hapo utakuta unajithamini. Baada ya kutoka hapo utakuta unajiona wewe ni wa maana. Kula vizuri.
kuhusu kiongozi kuijenga hali yako ya ndani kwa kula vizuri.
Kuna watu hapa toka amezaliwa mpaka leo hajawahi kula samaki mzima peke yake.
Sisi tunayafanyia kazi yale ambayo baba aliyasema. Wewe kama kiongozi vile vile afanyie kazi. Baba alisema.
Baba alisema. Baba alisema.